Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naibu Waziri wa Kilimo Omary Mgumba amesema Tanzania imekuwa ikiingiza mafuta ya kula zaidi ya tani 360,000 kila mwaka kwa kutumia kiasi kikubwa cha mabilioni ya fedha kutoka nje ya nchi. Amesema hayo Agosti 25 mwaka 2018 wakati wa mkutano wa wadau wa michikichi unaoendelea mkoani Morogoro kwa siku mbili, ambapo mkutano huo umefadhiliwa na taasisi ya Trademark East Africa kwa kushirikiana na wakala wa mbegu za kilimo ACA.
Mahitaji ya mafuta ya kula kwa nchi yetu ni zaidi ya tani 570,000 kwa mwaka, lakini uwezo wa uzalishaji wa ndani ya nchi yetu unakadiriwa kuwa tani 210,000 tu kwa mwaka kwa kutumia malighafi zinazotokana na mazao ya mchikichi, alizeti, ufuta na mazao mengine ya mafuta yanayozalishwa na wakulima wetu. Aidha, nchi yetu imekuwa ikitumia takriban kiasi kikubwa cha mabilioni ya fedha kuagiza tani zaidi ya 360,000 za mafuta ya kula kutoka nje ya nchi. Haya ni matumizi makubwa ya fedha za kigeni zinazotumika kuagiza bidhaa hii ya mafuta, hasa ukizingatia kuwa tuna ardhi ya kutosha ya kuzalisha mafuta yanayowezesha kutosheleza nchi yetu na ziada itakayopatikana kuuzwa katika nchi zingine zenye upungufu. Kwa hiyo mnaona kwamba fursa zilizokuwepo za soko ziko ndani ya nchi. Leo hii tunawahimiza wakulima wetu walime mazao wakati mwingine ambao soko lake tunategemea wapi? Nje, ambao soko la nje ni soko la ushindani mkubwa sana, na ubora unabadilika kila siku na gharama. Nyinyi wadau wa zao la mchikichi hapa, kwa hiyo mmebeba dhamana kubwa ya nchi, mmebeba dhamana kubwa ya taifa. Namna gani mnaweza kusaidia taifa hili tukaondoka kwenye matumizi makubwa ya fedha ambayo kwa bidhaa ambayo tuna uwezo wa kuizalisha hapa hapa nchini, ukizingatia hata huko tunakonunua miche yenyewe na mbegu walikuja kuchukua hapa hapa nchini na kuchukua pale Kigoma. Sasa inakuwaje waliotoa hapa mbegu leo wazalishe zaidi kuliko sisi wenyewe tulikuwa wazalishaji wakubwa?
Naye mkurugenzi wa taasisi ya Trademark East Africa amesema nia ya kukutana kwa wadau hao ni kuhakikisha wanapanga mkakati wa namna ya kufufua na kuleta mapinduzi ya zao la mchikichi.
Ili kupanga mkakati wa namna gani tunaweza tukafufua au tukaleta mapinduzi ya zao la mchikichi. Na hii imetokana na tafiti mbalimbali ambazo zimeonyesha kwamba kuna fursa kubwa sana ya zao la mchikichi kupunguza umaskini kwa wakulima wa mchikichi, sio tu mkoa wa Kigoma lakini mikoa mingine mingi ya Tanzania, kuongeza pato la taifa na kupunguza fedha za kigeni ambazo zinatumika kuagiza mafuta ya kula kutoka nje ya Tanzania. Kwa taasisi ya Trademark East Africa tumeamua kufadhili mkutano, lakini pia kufadhili mkakati wa mapinduzi katika zao la mchikichi ili basi tuendelee kutoa mchango katika kupunguza umaskini na kuongeza pato la taifa ya Tanzania.
Nchi kama Malaysia, Costa Rica walichukua mbegu kutoka hapa, walichukua vizazi mama vya mbegu ya michikichi kutoka Kigoma na vikawa vimefanya mabadiliko makubwa sana ya uzalishaji wa michikichi katika nchi zao. Kwa sisi kama serikali sasa tunafikiria namna gani tutachukua zile mbegu ambazo zimefanya mabadiliko kwao na sisi tuweze kuzizalisha kwa mazingira yetu. Mwanzoni kuna baadhi ya kampuni ambazo walijaribu kuchukua mbegu zile zile ambazo zilitokana na kizazi mama cha Tanzania zikaenda Costa Rica na Malaysia, wakazirudisha hapa. Lakini baadaye tukaja kugundua kwamba kuna changamoto kwamba kutokana na mazingira ya kule zilivyoletwa hapa zilikuwa kama zinateseka kidogo, kwa hiyo adaptation ikawa iko chini.
Sisi kama watafiti tunategemea kwamba tufanye utafiti kwanza wa kuzalisha mbegu ambazo zitakuwa nzuri na zenye uzalishaji mkubwa, na tutoe mapendekezo kwa wakulima watumie kanuni bora ambazo zitawasaidia katika uzalishaji na kuongeza uzalishaji wenye tija.